Ndugu yetu anaitwa Fatuma. Kipekee sana ni kushukuru sana kwa kuwa nami toka tumeanza hata leo umeungana pamoja nami. Ripoti leo ni kipindi kizuri sana kwa ajili yako. Tunazungumza kuhusu maisha, na hii ni kila siku Jumatatu mpaka Ijumaa kuanzia saa 12:15 jioni tunakuwa pamoja. Nikushukuru tena na tena kwa ushirika wako mzuri. Kuna mahali jana tulikuwa tumeishia, ndugu yetu Fatuma akitueleza anashukuru sana Mungu kwa sababu kuna habari njema kuhusu kazi. Baada ya kukosa nafasi ya kuendelea na masomo, amekaa nyumbani, lakini ndio hivyo, bahati imemjia, anaelezwa kuna kazi. Nini kinachofuata na nini hasa ambacho Fatuma anataka kutueleza? Karibu leo tutasogea mbele zaidi. Yes. Tunao Airtel Tanzania wanatupa nafasi katika ripoti ya leo, wahisani wetu wakubwa sana kabisa. Nikukumbushe, Airtel ndio mtandao bomba Tanzania, na kila siku tunazidi kuhimizana tuwe familia kubwa. Kwa hiyo kama kuna mtandao uko kwingine, basi mimi nikwambie unachelewa, hamia Airtel leo ili uweze kuenjoy mengi ambayo kila siku tunayazungumza. Mimi kazi zangu zote ninazozifanya kwa kutumia internet natumia Airtel Tanzania, na huku mambo yamerahisishwa sana. Lakini natamani pia kuweza kukumbusha kuhusiana na namna ambavyo tunaendelea kufaidika tunapotumia Airtel Money. Kama ulikuwa ufahamu, unapotumia Airtel Money unapata faida. Yes, kwanza unapata dakika za bure unapokuwa unatuma pesa. Pengine kuna pesa, kuna salio tu unaona liko, una dakika zako hujaweka salio, unasema zimetoka wapi? Ni baada tu ya kuweza kutuma pesa, basi unapata dakika zipo hapo. Lakini unapokuwa unatoa pesa, unapokuwa unalipa bill, unapokuwa unanunua vifurushi, huduma hizi zote ukiwa unazifanya, basi nikukumbushe unafaidika nazo. Kwa hiyo anza kutumia leo Airtel Money, na kumbuka za ushindi za bahati zinaweza zikabadilisha maisha yako, kwa sababu kila baada ya dakika 30 kuna draw inakuwa inachezeshwa. Na kikubwa ndo kama ambavyo nimekuambia, ulinganishaji wa namba ndo unaweza kukupa ushindi. Ikitokea umelinganisha namba moja, nikukumbushe utashinda mara moja dau lako. Ikatokea umelinganisha namba mara mbili, basi utashinda mara mbili ya dau lako. Sasa mimi nataka nikuelekeze namna ya kucheza. Ingia kwenye menu ya Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money na M-Pesa. Chagua lipa bill, weka namba ya kampuni ambayo tunatumia 800 888 kwa wewe ambao unatumia M-Pesa, Halo Pesa na Airtel Money. Lakini kwa ambao unatumia Tigo Pesa, weka 800 880 800 888 888. Yes. 888 888 kwa ambao unatumia Tigo Pesa. Baada hapo tunaweka zile namba zetu tano ambazo tumezibashiri. Hizi namba za bahati. Kikubwa tunaanza na herufi T ili tusiharibu mchezo. Kuna watu wanaweka tu namba, hawaweki T mwanzoni, unakuwa unakosea mchezo. Baada ya hapo tunaweka dau, tunaanza na shilingi 500 na kuendelea. Na rafiki, ikatokea umeshinda, basi chukua tano, itahakikisha unapata pesa zako papo kwa hapo kwenye simu yako, yani bila kuchelewa wala ubabaishaji. Wengi wameshuhudia haya na sasa wanafurahia mchezo wa chukua tano na wanaendelea kucheza. Endelea kucheza, kucheza, unavyocheza zaidi ndivyo ambavyo unashinda zaidi. Chukua tano, chukua ushindi wa mamilioni. Na kikubwa ambacho nakukumbusha kila siku, kama una umri wa miaka 18 hauruhusiwi kucheza mchezo wa chukua tano. Safari ya maisha kila mmoja ana ya kwake. Tunamshukuru sana Fatuma kwa kuweza kushare nasi haya ambayo ameyapitia. Fatuma anatueleza habari njema za kupata kazi. Anasema hizi ni habari njema, mimi kuunganishiwa kazi. Fatuma anasema mama si mtu mwenye kujulikana na watu wengi anitafutie kazi, lakini mtu ambaye anafahamiana na mama ndiye ambaye aliweza kunihakikishia kuhusu kazi. Mwanga wa mwanzo kuweza kujua ni kazi gani hasa, huyu mama alikuwa anaongea vitu vingi zaidi, mara mgahawa, mara nini, lakini mama aliweza kulibariki hilo. Na mimi kwa sababu nilikuwepo nipo tu nyumbani na maisha yamekuwa tight sana, baba yuko ndani bado, Nyumbani ndo hivyo, tunaishi bado kwenye ile jumba la pagale, yani mambo hayaendi vizuri. Kwa hiyo angalau nikienda kufanya nikapata chochote kinaweza kikanisaidia. Na Fatuma anasema basi niliweza kubebwa na huyu mama, na akasema tutaambatana pamoja, atanipeleka mpaka katika hiyo sehemu ambayo kuna kazi. Na Fatuma anasema niliambatana na huyu mama tukaelekea mpaka maeneo ya posta. Tulipofika posta, moja kwa moja akanipeleka katika sehemu nzuri sana. Ni baa moja ambayo ni nzuri sana kwa muonekano wa nje, yani ni baa iko level fulani, sio hizi za kiloko. Nilimuuliza mama, ni hapa ndipo ambapo unaleta nifanye kazi? Akaniambia tulia, mambo mazuri hayahitaji haraka. Tulia Fatuma, mimi nimeshamwahidi mama yako kukupigania mpaka ukieleweke. Hamwezi kuendelea kuishi maisha ya namna hiyo. Aliweza kuniambia rafiki wa mama. Fatuma anasema basi niliweza kufika na mama huyu akaniambia keti, usijali, keti hapo. Tukawa tumeketi kwenye viti tu kama wateja. Na hata kuna mhudumu akawa amekuja kutuhudumia pale. Huyu mama akasema tuletee tu maji. Kweli tuliweza kuletewa maji na mimi nikawa nimetulia hapa. Lakini baada ya muda mfupi tu aliweza kuja, nakumbuka baba mmoja ambaye alikuwa amevaa shati jeupe pamoja na suruali yake nyeusi. Yuko smart sana. Alikuja na kumsalimia huyu mama kwa heshima. Na akasema basi ndio nimekuja. Akasema karibuni sana. Nilikuwa na kazi kidogo, ndio maana nimekuweka. Akasema nilijua tu. Basi huyu ambaye ni mwenyeji wetu, huyu baba, aliweza kutukaribisha moja kwa moja mpaka ofisini kwake. Inaonekana ana nafasi fulani kwenye hii baa. Fatuma anasema ni mawazo ambayo nilikuwa nikiwaza. Fatuma anasema basi tukawa tumekaribishwa katika ofisi, kiofisi tu kizuri tu. Mama akaniambia keti, na mimi nikaketi. Basi akasema unakumbuka nilikwambia nipo katika uhitaji mkubwa. Kuna mtu naomba umbebe. Umbebe, umbebe uwezavyo. Akasema sasa tatizo umeniambia, yani shida ni nafasi. Nilisikia huyu baba akiwa anasema hiyo sentensi. Lakini huyu mama akasema unajua mpaka nakuomba hivi, nina shida sana. Msaidie. Huyu ni binti ambaye anahitaji msaada, ni binti wa rafiki yangu. Familia yake ipo katika wakati mgumu. Kila nikitazama naona pengine anaweza akawa mlango wa kuweza kusaidia familia. Kama tulivyoongea, najua unaweza ukapata namna ya kumpenyeza. Fanya chochote, mpe nafasi. Nilimuona huyu mama akiniombea hiyo nafasi. Kumbe sio kwamba ni uhakika kama kuna kazi hapa. Yaani kana juu juu bwana na ndugu yangu namleta hapa, unajua tena zile mambo. Akaniuliza umesoma mpaka kiwango gani? Nikamwambia. Akasema kama unavyoona hii ni bar lakini sio local bar. Kitu kikubwa ambacho kinahitajika ni lugha pia, kwa sababu kuna wageni hapa wanakuja wa kutoka sehemu mbalimbali. Na akamwambia mama, basi pamoja na yote lakini lazima tujue lugha yake, ana uwezo wa kuzungumza kiwango gani kwa lugha ya Kiingereza. Hicho ndicho kikubwa tunachokiangalia kwa sababu ya wateja ambao tunawahudumia. Sasa hilo ni tatizo. Ni tatizo kubwa kwangu. Yaani mimi hapa nimeweza kusoma lakini sio kwamba najua kuzungumza Kiingereza. Fatuma anasema yani mimi ni mtu ambaye ndio tumesoma English na nini. Mtu anaweza kaongea nini, salamu tunaweza tukasalimiana. Lakini kusema kwamba ninaweza nikaongea na mtu yani Kiingereza yani nikanyoosha, kwa kweli ni mtihani. Yani hapo kazi ina maana mimi nimekosa jamani. Nikawa najiwazia ndani yangu. Huyu mama akasema hakuna kinachoshindikana. Mwangalie huyu binti, hivi huoni upekee wake? Aliweza kumwambia yule mbaba. Ni mrembo kwanza. Unaona, pamoja na vingi anaweza kakosa, lakini kuna vitu vya kumbeba. Mama alianza kunipamba. Ni binti ambaye ni mrembo. Unamuona anaishi maisha ya chini sana. Ya chini, angalia hata kifuani mwake bado mbichi kabisa. Kama mtu ambaye unasimamia mradi kama huu, unahitaji kuajiri watu kama hawa ambao kwanza damu yao ndo mbichi kabisa.
Hutajuta, mpe kazi huyu binti. Huyu mama aliweza kumwambia huyu mzee na akamwambia nyota huyu binti sio ya kawaida. Huyu mama alimwambia tena huyu mzee. Yaani sijui sasa ni kunipamba au ni kitu gani, lakini yote haya niliyasikia huyu mama akimweleza mbele yangu nami nipo hapo. Basi huyu baba akasema nakuelewa, nakuelewa na najua umenisaidia, najua umenisaidia na najua mpaka unafikia kiwango hicho cha kuniomba, najua unamaanisha na najua una moyo wa kusaidia sana. Na mimi niache basi siku mbili tatu nipambane, halafu nitakupa majibu. Akasema nahitaji majibu mazuri, usiniambie majibu mabaya. Fanya kitu kwa ajili ya huyu binti. Basi huyu baba aliweza kumwambia haina shida, nipe siku mbili tatu niangalie gepo ambalo tunaweza nikamchomeka. Angekuwa yuko fresh kwenye Kiingereza na nini, pengine ningeona namna gani ya kumweka hata sehemu nzuri, lakini kwa sababu hajui, yuko gizani, na sisi tunahitaji watu ambao wako active zaidi kwenye lugha. Huyu mama aliweza kuzungumza na mimi akaniambia nitoke nje, baadaye nikatoka, wakaongea na baadaye akatoka pale. Yule baba akasema basi mngekula chakula. Mama akasema hapana, wala hata usijali kuhusu sisi. Tuliweza kutoka na huyu mama, sasa tunarudi nyumbani. Mimi nikamwambia mama, ina maana kumbe sio kwamba kuna uhakika wa ajira, kwa sababu anasema nafasi hakuna. Akasema ni kweli hakuna ofisi, kuna nafasi za kazi, ni kung'ang'ania mpaka kuzipata. Nikamwambia lakini inaonekana kama tunamweka kwenye wakati mgumu. Akasema hakuna, nimeshamsaidia mambo mengi, lazima naye akumbuke wema ambao nimewahi kumfanyia. Nilivyokuwa nazungumza na mama yako, ni wapi naweza nikakupenyeza, yani nikamkumbuka huyu tu. Mwanangu, ukipata kazi hapa hutashindwa kumlea mamako na yeye apumzike, amekuwa anahangaika sana. Nikamwambia ni kweli. Kweli tukaongozana mpaka nyumbani, akanikabidhi na tukampasha mama habari hizi ambazo tumekutana nazo. Ilibidi niwe mpole huku nikiomba Mungu, kiukweli kama nitapata kazi pale, yani ni pazuri, yani ni pazuri, ni baa lakini sio ya kiloko, sio baa hizi za mitaani, ni baa kweli, yani classic kwa maeneo ya Posta. Basi nikawa napiga story na mama za hapa na pale na nini. Nakumbuka kweli huyu mama alikuja kutupasha habari ya kwamba yule mtu ameweza kunipambania. Kwa hiyo inabidi sasa anipeleke anikabidhi rasmi. Niliweza kujiandaa na moja kwa moja nilipelekwa na huyu huyu mama mpaka pale kwenye kituo cha kazi, na huyu baba aliweza kunipokea na akasema basi usijali, yuko mikononi mwangu, nitampa maelekezo yote, nitamuonyesha kazi anayopaswa kufanya na kila kitu kitakuwa sawa. Basi huyu mama alimshukuru sana huyu baba. Nami pia sikaacha kumshukuru huyu baba nikimwambia asante kwa kunipa nafasi na kushukuru sana. Ilikuwa hivyo. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma katika ripoti ya leo hapa EFM. Fatuma anasema baba huyu alivyonipokea, kitu cha kwanza aliniambia kazi ya baa si kazi za hovyo, sio kazi za wahuni, ni kazi kama kazi nyingine. Akiniambia unaniona mimi, hii ni kazi ambayo imebadilisha maisha yangu, hii ni kazi ambayo imefanya na naendesha gari nzuri, nimejenga nyumba nzuri, mimi na watoto wangu tunaishi maisha mazuri. Kazi hii imenifanya nimewapeleka watoto wangu shule nzuri. Na kwa kuheshimu kazi hii nimekuwa nikipanda level hadi level. Na mtu yoyote ambaye anakuja kufanya kazi na mimi anajua kwamba niko serious na hii kazi. Hii kazi sio uhuni, hii kazi sio kuuza mwili. Hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo beba mtazamo huo, na akaniambia nitakuelekeza na nichukulie kama kakaako, kama bosi wako. Una changamoto yote njoo nieleze, mimi nitakusaidia. Na akaniambia nitakaa upande wa jikoni. Kwa kuanza amenichomeka jikoni. Kwa hiyo nitakuwa kule jikoni kwa ajili ya kuweza kusaidia kazi. Sasa kuna wataalamu wa mapishi wanapika, kuna vyakula mbalimbali hapa vya international kabisa. Kwa hiyo mimi nitakuwa kama niko Nyanya vitunguu, kufanyaje, ina maana chochote huko, ili mradi niendelee kujifunza kujipika kama hivyo. Mimi sijui lugha, na hii ni sehemu ambayo wanakuja watu tofauti tofauti, kwa hiyo nikawa nimewekwa huko. Nilishukuru kwa nafasi hii. Kiukweli niliweza kushukuru kwa nafasi hii kwa sababu sikuwa na chochote. Na Fatuma anasema basi niliweza kuanza kazi yangu kama kawaida, nikifanya kwa bidii, huku nikijituma, huku nikimsikiliza sana huyu baba kila anachonishauri. Epuka makundi. Makundi mabaya ndio ambayo waga yanapelekea uovu wakati mwingine. Jua nini kilichokuleta na unataka nini. Na Fatuma anasema majira haya wakati mimi naendelea na kazi, nilianza angalau kupata chochote na kuweza kupeleka nyumbani, kwa sababu hicho ndicho kiko kwenye akili yangu. Ni familia, ni familia, ni familia, hakuna kingine. Hakuna kuvaa, hakuna kununua nini, ni familia tu, wadogo zangu, mamangu na vitu kama hivyo. Kwa maisha yaliendelea na bado tunaishi kwenye pagale, kwa sababu bado sijapata fedha ya kusema kwamba tunaweza tukatoka hapa. Lakini shauku yangu ni pambane, siku moja tutoke hapa, tutafute nyumba hata kama ni ya kawaida, lakini si kuishi kwenye pagari kama hivi. Hayo yote nilikuwa nikiyawaza wakati naendelea kufanya kule kazi, na huyu baba akiniambia piga kazi, watu wanaanza hivi chini, lakini kuna hatua utaenda, utafika hatua tu nzuri ambayo mimi utanishukuru kwamba nilikuanzia hatua fulani na sasa umefika hatua fulani. Endelea kuiheshimu kazi. Na Fatuma anasema basi katika yote, juu ya yote, babangu siku moja aliweza kuachiwa huru baada ya kutumikia kifungo chake na kuweza kujumuika nasi nyumbani. Lakini baba amejumuika nasi, afya yake ilikuwa sio nzuri, ni dhoofu. Baba alikuwa anavimba sana miguu, analalamika sana miguu inamuuma. Hilo ndilo lilikuwa lalamiko lake kubwa. Kwa hiyo tuliweza kuzungumza na mama tuweze kutafuta fedha tumpeleke baba hospitali kwa sababu hali yake sio nzuri. Na Fatuma anasema tuliweza kufanikiwa katika hilo. Baada ya kujichanga na mama, tuliweza kumpeleka baba hospitali. Na kwa kipindi hicho tulikuwa hatuna cha bima, hatuna cha nini, kila kitu ni cash. Kwa hiyo tulijipanga ili aende afanyiwe vipimo. Kwa maelezo ya daktari aliweza kushauri vipimo ambavyo anatakiwa baba afanyiwe kutokana na maelezo ya jinsi ambavyo anajisikia baada ya kutoka gerezani. Na Fatuma anasema katika vipimo ambavyo baba aliweza kufanyiwa, baba ilionekana ana matatizo ya kiafya. Na Fatuma anasema baba alipofanyiwa vipimo ikaonekana ana matatizo kwenye ini. Lakini pia sio hicho tu, baba ana matatizo ya moyo pia. Sasa majibu haya nikatupa wakati mgumu sana mimi na mama kuweza kuyapokea, kwa sababu maisha tunayoishi kwanza ni maisha ya hatari sana, ya kimaskini. Sasa kama mmoja wa mwanafamilia anapata ugonjwa mkubwa kama moyo, matatizo ya ini, yani ni matatizo yanakuwa makubwa. Kwa kweli tulihisi kuchanganyikiwa baada ya hayo majibu, kwa sababu tulijua baba ametoka gerezani, kwa hiyo tutajumuika naye na maisha yatasogea, lakini baba amekuja akiwa mdhaifu. Na kikubwa ambacho daktari aliweza kusema, kitu cha kwanza ambacho baba anatakiwa kufanya ni kuacha kutumia kilevi chochote. Asithubutu kutumia kilevi chochote, kwa sababu ni kuendelea kujihatarishia afya yake. Na hata nilipoongea na mtaalamu wa afya akasema pengine hata afya yake ikuwa hivi, kwa mfano matatizo ya ini yanaweza yakawa yamechochewa sana na unywaji wa pombe kupita kiasi. Na babangu alikuwa anakunywa pombe hasa. Na pombe anazokunywa babangu sio hizi za kuchagua, ni chochote kilicho mbele kilevi baba anakunywa. Si mataputapu, si magongo, yani vyote baba anapiga. Sawa sawa na siku hiyo ameamkaje na ana hela gani mkononi mwake. Basi hana, ndo anaenda hata huko kwenye mataputapu. Pengine afya yake kuwa hivi ni vyanzo vya vilevi ambavyo amekuwa akitumia kupitiliza. Tuliumia sana, lakini ndo majibu ya daktari, na daktari alitueleza namna ya kuweza kuanza kumtibia mgonjwa. Gharama ni kubwa, yani hatuna chochote zaidi kilichotupeleka pale kwa ajili ya kuweza kuzungumza na daktari na vipimo. Hicho ndicho tuliweza kukamilisha. Tuliweza kumuuliza daktari namna gani anaweza katibiwa nyumbani kwa uangalizi. Cha kwanza aache kutumia vilevi na maelekezo ambayo tuliweza kupewa. Kwa hiyo tukarudi na baba nyumbani.
Na tumerudi na baba nyumbani katika hali ya ugonjwa, hajapata matibabu, lakini pia tunaishi kwenye pagale. Yaani mambo ni magumu juu ya magumu, na sasa hivi ndo nafanya kazi, lakini kazi haiwezi kunisaidia kuweza kubadilisha maisha kwa muda mfupi. Kwamba nikampeleka baba hospitali apate matibabu tukahama hapa, haiwezekani. Na mama ndo huyu sasa. Sasa inabidi nianze kumwangalia baba kwa sababu baba ametoka gerezani, ndo mdhaifu sasa. Haya anatuambia ndugu yetu anaitwa Fatuma katika ripoti ya leo hapa EFM.
Napenda nipate lau nafasi nipate kusema nanyi kidogo, jamaa, EFM navyoipenda. Hakika redio nyingine sijaziona, nimeona leo bora niwaambie, huenda labda nanyi mtaisikiliza mkiwa nyumbani au kwenye gari. O jamaa, EFM navyoipenda.
EFM. Kidogo tu.
Safari ya ndugu yetu anaitwa Fatuma. Nilikueleza safari ndefu ya Fatuma, nami nakueleza taratibu, hatua kwa hatua, uweze kusikia kile Fatuma ambacho anatueleza, hasa ambacho kimejaa ndani ya moyo wake. Fatuma anasema, navyoona magumu yanavyozidi nazidi kuchanganyikiwa, na kipato hiki ninachokiona sijui lini kitabadilisha maisha yetu. Lakini niliendelea kufanya kazi huku tukitiana moyo na mama. Tuzidi kusonga mbele huku tukimtia moyo baba ambaye yani tayari akawa kama ameshakata tamaa. Lakini yote juu ya yote, siku zinasogea mbele na mimi niliendelea kufanya kazi. Nimeendelea kufanya kazi. Nakumbuka siku moja niliweza kuzungumza na huyu baba kwa sababu aliniona niko down kidogo, yani sina raha. Akaniambia nini Fatuma, nikaweza kumueleza. Nikamwambia yani kuna muda naona hata akili yangu haipati kutulia. Akaniambia ni nini, nikamwambia ni babangu anaumwa. Na anaumwa yani matatizo ambayo yani yanahitaji fedha sasa. Ile kwenda kumpeleka angalau hospitali aanze kwenda kupata matibabu, lakini hatuna. Akasema baba anasumbuliwa na nini, nikamueleza ugonjwa ambao baba anasumbuliwa nao. Fatuma anasema alinieleza pole sana, pole sana Fatuma. Ni changamoto wakati mwingine zinatokea kwenye maisha. Kwa hiyo umejipanga kufanyaje? Nikamwambia sielewi zaidi. Yani hapa anachokiona ni kuendelea kufanya kazi, lakini sasa naona yani sioni naweza nikabadilishaje hali ya maisha iliyoko nyumbani. Akaniambia na wewe ndo wa kwanza. Nikamwambia mimi ndo wa kwanza nyumbani. Akaniambia pole, lakini hakuna linaloshindikana. Basi ngoja nione namna ya kukufanyia. Nitakutoa kwenye hicho kisekta, yani kile cha kukaa kule jikoni kwa ajili ya kusaidia saidia, atanitoa, taanza kuhudumia wateja kwa ajili ya kupeleka chakula. Yani nakuwa mtu napeleka chakula, nasikiliza oda, kwa sababu wako wengine nitakuwa nasikiliza oda kwa wale ambao naona hawa ni watu ambao wanazungumza Kiswahili. Ni msaada tu huyu mtu alinipa kwa sifa ambazo zinahitajika. Mimi sikuhitajika kuwa pale kwa sababu sijui Kiingereza. Yaani ndio unaona wenzangu hapa wana mteja akija wanampokea kwa lugha ya Kiingereza, anachangamka, anaagiza vitu vingine sielewi kabisa. Kwa nitakuwa na dili na hawa. Akaniambia naamini unaweza kupata keep change 2 3. Kuna watu wengine waga wachukuage change zinaweza zikakusaidia. Mimi sina cha kukusaidia zaidi ya kukupa huo msaada. Naamini unaweza kukusaidia ukapata shilingi 2-3 za nauli, hata za kusaidia nyumbani chakula, na tuone namna gani tunajipanga kwa ajili ya kuweza kumsaidia mzee. Nikashukuru sana hata kwa nafasi hii aliyonipa. Na Fatuma anasema kweli ahadi aliyonipa aliweza kuitekeleza. Na mimi nilianza kutoka na kwenda kuwasikiliza wateja. Kama nilivyokuambia, sijui lugha, kuona target wale ambao najua wanaweza kuzungumza Kiswahili na wapokea vizuri sawasawa na elimu ambayo nilipata, namna kuweza kuhudumia wateja kwa kutabasamu, kwa kuwasikiliza kwa upendo na kuhakikisha nawaletea kile ambacho walikuwa wamekiagiza. Nilianza kufanya hivyo, lakini bado hali ya baba ni mshike mshike, yani ndio hivyo, bado mambo hayajakaa sawa na tunahitaji sasa tuweze tuanze matibabu haraka iwezekanavyo kutokana na hali ambayo baba yuko nayo.
Na Fatuma anasema basi niliendelea kufanya hicho kitengo na kuanza kukutana na watu tofauti tofauti ambao walikuwa wakija na kutaka chakula, wengine vinywaji, na mambo yalikuwa hivyo. Lakini mimi nilikuwa nimebezi upande wa jikoni, sio kwenye mambo ya vinywaji. Anatueleza haya ndugu yetu anaitwa Fatuma. Leo ni kwa machache tu, lakini Fatuma ana mengi ya kuweza kushare nasi. Karibu kesho tuyafahamu hayo mengi zaidi ambayo Fatuma anatueleza. Asante kwa Airtel Tanzania. Mimi nikuambia kikubwa zaidi, hamia Airtel za ushindi za bahati